Na unakitoa kilicho hai kutokana na kitu kifu kilichokufa. Watukhriju almayita min alhayy, na unakitoa kilichokufa kutokana na kitu kilicho hai. Watarzuku man tashau bighairi hisab, na unamruzuku umtakaye pasi na njia ambazo yeye alitarajia kuwa hizo ataruzukiwa kwazo. Sababu ya kushuka aya hii ya 26, Sheikh ameweka hapa sababu nuzuli, sababu ya kuteremka hii aya. Lamma iftataha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Makkata, wakati mtume alipoifungua Maka. Maka yani ndo mji wao alipozaliwa mtume, kakulia hapo mpaka akapewa utume hapo, akaanza kazi yake hapo ya utume kwa kiasi cha miaka 13. Lakini mwisho wakamfukuza watu wake, akalazimika kuhama. Akakaa Madina kwa muda, baadaye alipopata nguvu akarudi tena Maka, na akaja akaukomboa mji wa Maka, akaufungua kutokana na vifungo vya ukafiri na ujinga, na Uislamu ukastawi. Hiyo ndio inaitwa Fathu Maka, kufunguliwa ule mji wa Maka, ukaondolewa kwenye mamlaka ya washirikina makafiri, na ukawa Maka ni mji unaoongozwa na kusimamiwa na Waislamu. Kwa hiyo lamma ftataha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Makkata, mtume alipoukomboa huu mji wa Maka ukawa sasa unatawaliwa Kiislamu. Wawaada ummatahu, akawaahidi watu wa umma wake. Mtume aliwaahidi watu wa umma wake waumini mulka Farisin wa Rumi. Aliwaahidi baada ya ufunguzi wa mji huu wa Maka, basi tutapiga mpaka dola kubwa hizi za dunia. Faris na Rum wakati ule ndo zilikuwa super powers, dola kubwa duniani zenye ustaarabu unaoigwa na sehemu nyingine, zilizokuwa zimekomaa kiuchumi, kijeshi, kiutawala, kiutamaduni na kila kitu. Kwa hiyo Fursi na Rum wakati ule ni kama zilivyokuwa Umarekani na Urusi katika hii miaka ya karibuni, dola mbili kubwa zilizonyang'anyiana dunia na zikaugawa ulimwengu katika kambi mbili. Watu wengine wakawa wanashabikia huku na wengine wanashabikia huku. Huu inaelekea ndo utaratibu katika mwenendo wa ulimwengu. Zama zote huwa panakuwa na ushindani. Kwa hiyo wakati huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, madola makubwa duniani yalikuwa ni Fursi na Rome. Tena tabia zao ndo zile zile zinafanana. Kwa mfano wa Marekani na Urusi, wa Marekani ni Wakristo, wana utamaduni wao wa Kikristo, lakini Warusi walikuwa ni mapagani tu, wao hawaamini Mungu wala kufufuliwa wala chochote, hawaamini dini yoyote wao hapa duniani zaidi ya dini yao ya kikomunisti. Kwa hiyo na wakati huu wa Mtume, madola mawili makubwa ya dunia yalikuwa yako hivyo, yameugawa hivyo ulimwengu. Hawa Waroma hawa ni Wakristo, walikuwa na nguvu wakati huo, Roman Empire. Na hawa Wafarisi ni mapagani, wao kazi kuabudu moto, nyota na vitu vingine vinavyopatikana. Lakini watu mapagani ukisikia wanaabudu, wanakuwa wakaabudu kwa sababu ya kukidhi haja zao za maisha ya dunia. Watatengeneza mungu wamwite huyu ni mungu wa kilimo. Kwa hiyo wakulima wote wanaomba hapa mazao yawe mengi, basi wakishavuna walewe pombe, wastarehe kwa sababu ya neema waliopewa. Ukisikia wameingia vitani, kuna mungu maalum wa mambo ya vita, kwa hiyo watakwenda kwa mungu wao wa vita waombe ushindi na mambo hayo. Kwa hiyo mapagani ni watu wanazo ibada zao, lakini waungu wao wanaowategemea na kuwaomba, wanawaomba kwa haja zao za duniani tu. Wao hawaamini hizo itikadi za dini halali zilizotoka mbinguni, kwamba kuna siku ya malipo, kuna hukumu, kuna pepo, kuna moto. Mambo hayo wao hawana. Kwa hiyo wakati huu wa Mtume, Fursi na Rome ndo zilikuwa dola kubwa, lakini Fursi ni dola ya kipagani, haina itikadi ya dini, na hawa wa Rome wao walikuwa ni Wakristo hivyo hivyo tu, wanaamini kuwa Mungu lakini ana nafsi tatu, wanaamini kuna paradiso, yani ndo paradise au pepo, yani ni maisha mengine baada ya kufa na mambo mengine. Kwa hiyo Mtume alipata tabu sana kulingania dini ya Uislamu pale Maka kwao alipozaliwa, na alipata nguvu baada ya kuuhama mji wao wa Maka, akaenda akajiimarisha mji mwingine wa Madina.
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa uwezo, akaja akarudi tena Maka, akaukomboa mji wa Maka, akautoa kwenye dhamana ya makafiri mapagani, ukawa sasa mji wa Maka unatawaliwa Kiislamu. Kwa kiasi dola ya Uislamu ikawa imepanua mipaka yake na nguvu ikawa imeongezeka kwa miji miwili mikubwa hii ya Madina na Maka. Kwa hiyo kitendo cha kuukomboa mji wa Maka, Mtume alipomaliza zoezi hilo, watu wa sasa wanaita operation. Walipomaliza operation hiyo, Mtume akawahutubia waumini na akawaambia, sasa nakubashirieni kuteka miji ya Rome na Fursi, ambayo ni miji yenye dola kubwa duniani. Sasa sababu ya kushuka aya ni kwamba lamma ftataha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makka wa wa'ada ummatahu mulka Farisin wa Rumi, Mtume alipokusha kuuteka mji wa Maka ukawa sasa unatawaliwa na yeye Kiislamu, akawaahidi watu wake, umati wake, kwamba sasa tutaumiliki na ufalme wa Faris na ufalme wa Rum. Basi qala almunafiquna walyahud, wanafiki ambao ni watu wake yeye Mtume, wale Waarabu wa Madina, maana Madina ndiko ulikoanza unafiki. Maka hapakuwa na unafiki, Maka palikuwa pana ukafiri na imani. Aliyeamini Maka alikuwa ni muumini wa kweli kweli, kwa sababu kitendo cha mtu kukubali imani ya Uislamu kilikuwa kina mugharimu maisha yake, mali yake, heshima yake na kila kitu. Kwa hiyo yule aliyeamua kufuata Uislamu Maka alikuwa mwanamume kweli kweli, sio mchezo. Yaani kule kusilimu ni kosa la jinai. Wakikushika wenyewe, adhabu itakayokupata basi unaijua mwenyewe na Mola wako. Kwa hiyo hakukuwa na unafiki Maka. Aliamua kushikamana na dini ya wazee wake, aliishika bila ya kuona aibu, na anajitangazia, mimi na dini yenu paka na chui hatuelewani. Kwa hiyo hakuwa mtu na kuona aibu kuukataa Uislamu Maka. Anautangaza ukafiri wake hadharani na anachukua hatua iliyo ndani ya uwezo wake kupigana na Uislamu. Lakini yule ambaye ataridhika na hoja za Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua aingie kwenye Uislamu, naye alikuwa hatiliwi shaka, maana anaamua kiume, anajua jambo hili hapa halitakiwi, lakini mimi nitalikubali kwa sababu nimesharidhika na haya yanayolinganiwa huku. Maka hakukuwa na unafiki. Maka kulikuwa kuna na iman na kufru. Lakini baada ya Mtume kuhama hapa Maka kuhamia Madina, alikuwa kapata wafuasi wengi, alikuwa na masi kubwa, wengi walimkubali na walikuwa wanamheshimu na kumtii Mtume. Kwa hiyo wachache ambao walikuwa hawakumkubali wakajishtukia hawawezi kumkataa hadharani kwa sababu ya usalama wao, mali zao, heshima zao. Ndipo ulipoanza unafiki. Mtu Madina akalazimika amkubali Muhammad kama mtume na afanye yale mambo ya Uislamu kama ndo yuko kwenye jamii, lakini moyoni hampendi mtume na hayo anayoyafanya hayuko radhi nayo. Lakini tu mazingira yaliwalazimisha watu waliokuwa hawamtaki mtume wafiche ile imani yao ya kutokumpenda. Ndo ulipozaliwa unafiki. Kwa hiyo walikuweko watu Madina hawana imani na mtume, na walikuwa wanajaribu kushirikiana na maadui zake, Mayahudi, Manasara na mapagani, kuangalia uwezekano vipi wanaweza kumwangusha, kumuua, kumpindua, kufanya vyovyote. Kwa hiyo aliposema maneno haya mtume Maka, katika watu ambao walitoka Madina kuja hapo, wanafiki walikuwemo. Kwa hiyo mtume kuhutubia kwamba Maka tumeiteka, mpaka wa dola yetu ya Kiislamu umepanuka, tumeimarisha au tumepiga hatua moja mbele ya kuongeza nguvu yetu. Akawabashiria tutakwenda hivi mpaka tuupige na ufalme wa Fursi na ufalme wa Roma. Dola hizo kubwa pia tutapigana nazo na tutazishinda baadaye. Aliposema hivyo mtume, qala almunafiquna walyahudu, wanafiki na mayahudi wakasema. Maana wanafiki hawa makafiri ni ndugu zao. Mwenyezi Mungu amesema hivyo katika suratu Al-Hashr, alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna liikhwanihim alladhina kafaru, huwaoni hawa wanafiki walio chini ya mtume wanasema kuwaambia ndugu zao makafiri, yani makafiri ni ndugu zao wanafiki.
Wanawaambia la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wala nuti'u fikum ahadan abada. Muhammad anasema atakutoeni katika hii nchi. Wanafiki hao Waarabu pale ndo kwao, lakini wanakwenda kukaa na vikao vya siri na Mayahudi kupanga namna gani wanaweza wakamuondoa mtume wa Mwenyezi Mungu. Na wanamuona jinsi anavyozidi kupata nguvu, kwamba ana watu wengi wanaomkubali, wanampenda, waaminifu kwake. Kwa hiyo wanafiki wakawa wanajificha kuangalia uwezekano wa kuweza kumshinda mtume wa Mwenyezi Mungu. Na hawa Mayahudi, Manasara, Mwenyezi Mungu akasema hawa ni ndugu zao kwa sababu lengo lao ni moja. Huku wakija huku kwa mtume, wao ni Waislamu, wanaswali, wanafunga, wanafanya mambo yote yanayotakiwa kwenye Uislamu, lakini wanayafanya kwa sababu ya kujificha. Kutangaza wazi wazi sisi hatukubali Uislamu kwao ni hatari, wasingeishi kwa raha. Kwa hiyo wakawa wanapanga na ndugu zao Mayahudi, wakasema haihata haihata, ili analolisema huyu mtume wao haliwezekani, haliwezekani. Yani anadanganyika sana kwa kuona kesha kipiga hichi kijimji cha Maka kidogo. Haihata haihata, haiwezekani haiwezekani. Min aina li Muhammadin mulka Farisin wa Rum, Muhammad na kuupiga ufalme wa Faris na ufalme wa Rum wapi na wapi? Yani sawa sawa kwa mfano wao watu wa Unguja waseme wanataka wapigane na Umarekani na Ujerumani na Urusi, Uingereza. Wasema hii ndoto. Watu wana nuclear power, wana hichi, wana hichi, weye huachi. Ndivyo walivyosema Mayahudi na ndugu zao wanafiki. Wamesema haihata haihata, haiwezekani haiwezekani. Min aina li Muhammadin mulka Farisin wa Rum, tangu lini, wapi na wapi Muhammad na kuupiga ufalme wa Faris na ufalme wa Rum? Hum a'azzu, hawa ni watu wenye nguvu duniani. Wa amnau, na wamejipanga vizuri kiulinzi, wana ulinzi mkubwa. Min dhalika, kuliko hilo analolidai yeye Muhammad, hana uwezo wa kuingia dola hizo. Alam yakfihi makata, hii Maka yake ndo haijamtosha? Yani baada ya kukipiga hichi kimaka ndo kishakuwa na tamaa tena ya kuipiga Fursi na Rom. Alam yakfihi makata, hii Maka kwani ndo haijamtosha? Hata tamia fi mulki Farisin wa Rum, mpaka awe na tamaa ya kupiga falme kubwa za Faris na Rum. Walipotoa maneno haya ya kejeli, fa anzalallahu, Mwenyezi Mungu akateremsha kumteremshia mtume wake maneno haya aseme. Qur'ani ina siri ya ajabu sana. Wewe unaweza kusema kuyaona maneno madogo tu ya kutamkwa, lakini yanapotamkwa maneno ya Qur'ani ndani ya moyo wenye imani, na ikawa matamshi yale yanatoka moyoni kwa ikhlasi kabisa, athari yake inakuwa kubwa sana ulimwenguni. Kwa hiyo mtume akapewa maneno haya aseme, qul, sema, Allahumma malikal mulki, ewe Mola mfalme wa falme zote duniani, tu'til mulka man tashau, wewe ndiye unayempa ufalme unayemtaka. Sema huyu apande daraja, awe mtukufu, awe mheshimiwa, awe raisi, wewe Mwenyezi Mungu ukishaidhinisha hilo, halina mpinzani, linakuwa. Watanzi'u mulka mimman tashau, na unauondoa ufalme kutokana na mikono ya yule unayemtaka. Wengine huwa wapo duniani wamejiimarisha vizuri, wana nguvu kubwa ya kijeshi, uchumi imara, lakini ukasikia wameondoka madarakani. Allah anaidhinisha hayo pia, anampa ufalme anayemtaka na anampokonya ufalme anayemtaka. Sababu za kufanya hivyo anazijua mwenyewe. Watu'izzu man tashau, Mwenyezi Mungu wewe unampa nguvu unayemtaka. Watudhillu man tashau, na unamdhalilisha mwingine unayemtaka pia. Huyu unampa nguvu anatukuka, ananyanyuka, mwingine unamuondoshea nguvu anadhalilika na kuanguka. Biyadika alkhairu, kheri za dunia zote zimo mkononi mwako ya Allah. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe Mola wetu ni muweza juu ya kila kitu.
Tuliju llaila fi nahari, unauingiza usiku ndani ya mchana. Watuliju nahara fi llaili, na unauingiza mchana ndani ya usiku. Watukhriju lhayya min almayiti, na wewe unamtoa aliye hai kutokana na aliyekufa. Watukhriju lmayita min alhayyi, na unamtoa maiti kutokana na aliye hai. Watarzuku man tashau bighairi hisab, na Allah wewe unamruzuku umtakaye pasi na hisab. Bighairi hisab, yani mtu anaruzukiwa kwa njia ambayo mwenyewe hakuitegemea. Tafsiri ya aya ni kwamba qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad. Lakini Muhammad keshasema, wakati wake ushamaliza, hayupo na maneno bado yapo. Kwa hiyo hata wewe unaposoma unasemezwa wewe. Qul, sema, ayuha almukhatab, ewe unayesemezwa kwa maneno haya. Qul, sema, ya Allahu, ewe Allah, ya maliku kulli shay, ewe mmiliki wa kila kitu. Ndio maana ya Allahumma. Ya Allahu, ya maliku kulli shay, ewe Allah, ewe mmiliki wa kila kitu. Tu'ti lmulka man tashau wa tanzi'u lmulka mimman tashau, wewe uwezo ulionao, anta almutasarrifu fil akwani, wewe ndiye unayeyasarifu mambo katika ulimwengu huu. Tahabu lmulka liman tashau, unampa hiba ya ufalme unayemtaka wewe awe mfalme, atakuwa mfalme. Maana ni hiba, mambo ya vipawa vya ulimwengu ni hiba kutokana na mmiliki wa ulimwengu Allah subhanahu wa ta'ala. Anawaruzuku watu hiba kwa kuwapa watoto. Hakuna anayejaza fomu ya maombi wala pahala anapokwenda kulipa, nataka watoto wangapi na wa jinsia gani. Allah tu akiamua anakupa hiba, kama mwenyewe anavyosema, lillahi mulku samawati wal ard, ufalme wa mbinguni na ufalme wa ardhini wote kwa ujumla ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yakhluqu ma yashau, katika maeneo haya Mwenyezi Mungu kila siku anaumba, anaumba anachokitaka mwenyewe. Yahabu liman yashau inatha, katika watu anayemtaka yeye Mwenyezi Mungu humpa hiba, humgaia watoto wa kike watupu. Akishaamua huyu ni mpe wa kike watupu, kila anokuja mke, kila anokuja mwanamke, hata kama wewe hupendi, lakini mwenyewe muamuzi ndo kaamua hivyo, na wewe huna uwezo wa kufanya vinginevyo. Yahabu, anampa hiba mja wake, liman yashau, anayemtaka yeye Mwenyezi Mungu, inathan, watoto wa kike. Wayahabu, na anampa hiba mwingine, liman yashau, anayemtaka, adhukura, wanaume, watoto wa kiume, kila anokuja mwanamme, kila anokuja mwanamme. Au yuzawijuhum, au mwingine humchanganyia, dhukranan wa inatha, akampa watoto mchanganyiko, wanaume na wa kike. Wayahabu liman yashau inatha, yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukura, anampa anayemtaka watoto wa kike tu, na mwingine anayemtaka humpa watoto wa kiume tu. Au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, au mwingine humchanganyia wanaume na wa kike. Wayahabu wayajalu man yashau aqima, na mwingine anayemtaka humjalia akawa tasa au mgumba, asimpate tawa dawa, akamaliza madaktari wote, hospitali zote, wataalamu wote, asipate mtoto. Anayemtaka Mwenyezi Mungu huwa hampi mtoto. Inna Allaha alimun qadir. Lakini ukiuliza kwa nini inakuwa hivi, hayo yote yanafanyika kutokana na ilmu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ni alimun, ni mtaalamu mno, mambo yake huyafanya kwa mujibu wa taaluma yake. Qadirun, halafu ni muweza, ana uwezo mkubwa, uwezo wake ndo unafanya na elimu yake afanye maamuzi vile inavyostahiki, anafanya kitaalamu na kwa sababu uwezo anao. Kwa hiyo na masala mengine yote ambayo watu wananufaika nayo, wanafaidika nayo, wanapigania hayo katika mambo ya natija za dunia, yote yanakuwa ni hibatum min Allahi taala. Allah anatoa hiba, ofa, anawapa waja wake. Kwa hiyo na masala ya ufalme vile vile, Watu unaona tu mikeke yao, jaza fomu, piga kampeni, fanya hivi, hatukubali, hatukubali, hatumtambui. Lakini Allah alivyoamua, alivyoidhinisha ndo itakuwa. Tahabul mulka liman tashau, Mwenyezi Mungu unampa hiba ya ufalme unayemtaka. Watakhlau lmulka, na unauvua ule ufalme. Tayari mtu anao ni mfalme, lakini Allah akitaka anauvua ufalme mimman tashau, kutokana na yule ambaye anao, lakini wewe unataka kumvua, unamvua pia mtu ufalme. Watuizzu man tashau, Mwenyezi Mungu wewe unampa enzi, nguvu unayemtaka, akawa aziz, akajivuna, akajisikia, kumbe wewe ndo umetaka kumpa hiyo nguvu. Watudhillu man tashau, na unamdhalilisha mwingine, akawa hata kama anataka lakini hapati, au alikuwa nacho kikamtoka, kwamba wewe Mwenyezi Mungu umeidhinisha hivyo. Anayetaka Mungu kumlinda humlinda, anayetaka Mungu kumbakishia chake humbakishia, na anayetaka kumpokonya humpokonya. Anafanya kwa maamuzi yake, lakini si kwa ubabe wala kwa dhulma, kiasi kwamba hikma inakidhi haja. Tu'ti al-izzata liman tashau, Mwenyezi Mungu wewe unampa nguvu unayemtaka, wadhillata, na unampa udhalilifu liman tashau, yule unayemtaka. Udhalilifu unauweka kwa yule unayemtaka kumpa udhalilifu. Biyadika alkhairu, kheri yote iko mkononi mwako. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, nafasi yake, hadhi yake, wadhifa wake, yeye ni Abdullahi wa rasuluhu, ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu na mjumbe wake kamtuma. Kumfundisha maneno ya kusema na dua ya kunyenyekea na kuomba kwa wadhifa wake ni kitu kimoja kiofisi muhimu sana, kama ambavyo wafalme wa duniani wanaandikiana barua wakawa na international correspondence. Na huyu mtume yeye anafanya kazi zake, anasimamia dini, lakini na yeye anapo pahala anapowajibika, anapopeleka maombi yake, malalamiko yake na vitu vyote vile tunavyoviona katika taratibu za kiutawala kama ambavyo vimezoeleka. Kwa hiyo kashinda pahala alipodhalilishwa kwa muda mrefu na alipofanya kazi kwenye mazingira magumu. Na sasa kwa sababu yeye ameambiwa, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma wewe ila uwe ni rehma kwa walimwengu wote. Yeye katumwa kwa ulimwengu mzima. Suala la kuomba arahisishiwe, adhalilishiwe huko alikotumwa ni suala lililokuwa ni jukumu lake na ni wajibu wake. Kwa hiyo ili kazi aliyopewa ifanikiwe kwenda ulimwengu mzima, hawa wapinzani ambao ndio wakorofi watakaokuwa vikwazo, yeye alishabashiriwa kwamba hawa wasikutishe na nguvu zao, kama ilivyo mwisho wa hii sura tunayosoma. Allah amesema la yaghrurka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, zisikudanganye hizi mizunguko mizunguko, mageuzi mageuzi ya kimaendeleo yanayofanywa na makafiri katika miji. Ukaona wana silaha nyingi, jeshi lao kubwa, askari wao wamefunzwa, wana kiwango kizuri sana cha utawala na mambo mengine. La yaghrurka taqallubu alladhina kafaru, zisikudanganye harakati, shughuli, migeuko ya watu waliokufuru, fil biladi, katika miji yao walimojiimarisha. Mataun qalilun, hizi ni starehe za muda mdogo wamepewa wajisikie duniani, maana dunia ndo chaguo lao la kwanza. Mataun qalilun ni starehe ya muda mdogo sana. Wama inda Allahi khairul lil abrar, yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu ni bora kwa wacha Mungu, lakini wao watakaostarehe kabisa duniani, makazi yao katika maisha yajayo hayatakuwa mazuri. Mataun qalilun thumma ma'wahum annar wa bi'sa almasir, kisha makao yao ya kufikia ni motoni, na ni mwisho mbaya mtu kuishia katika moto wa jahannam. Kwa hiyo sema maneno haya, inakuwa akiyasema maneno haya akayapeleka mahala muwafaka, Na yatakapofanyiwa kazi basi hakuna anayeweza kuyapinga. Mwenyezi Mungu, wewe ndo uliyemiliki falme zote, wafalme waliopo duniani na falme zao umezimiliki wewe, ziko mkononi mwako. Sasa wewe sema upeleke ombi hili pahala muwafaka kwa mmiliki, halafu utegemee mmiliki ashindwe na vitu alivyovimiliki mwenyewe. Allahumma malikal mulki, Mwenyezi Mungu mmiliki wa falme zote. Tuti lmulka man tashau, unampa ufalme unayemtaka. Watanzi'u lmulka mimman tasha, na unamnyang'anya ufalme unayemtaka. Watu'izzu man tashau, unampa nguvu unayemtaka. Watudhillu man tashau, na unamdhalilisha unayemtaka. Biyadika alkhairu, kheri yote iko mkononi mwako. Innaka ala kulli shay'in qadir, wewe ni muweza juu ya kila kitu. Biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Biyadika, mkononi mwako Mwenyezi Mungu, wahdaka, peke yako, khazaina kulli khair, ndimo mlimo na khazina ya kila kheri. Wa anta ala kulli shay'in qadir, na wewe Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Anayesema haya ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na hakuyabuni mwenyewe. Amri qul ni kwamba kapewa kama zilivyo amri nyingine, qul ya ayuha alkafirun, qul huwa Allahu ahad, qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq. Ameambiwa aseme. Athari ya maneno haya ni kubwa, hasa ukizingatia yanatoka kwenye kinywa gani na yanatoka kwenye moyo gani na yamekusudiwa kwenda wapi. Athari yake ni kubwa. Watu wanaiamini hirizi, michoro tu imepigwa hivi, akaambiwa hiyo ndo kinga yako, ikikutoka hiyo huna salama. Anaiabudu hiyo mtu kuliko Mungu. Anajua ikinitoka hii ndo tayari nimeharibikiwa na kila kitu. Maandishi kafungiwa kwenye kitambaa kama cheusi au cheupe, kaambia ole wako uitupe hiyo. Anavyoiabudu, anavyoinyenyekea, anaona salama yake yote imo mle. Kwa hiyo na mtu ambaye moyo wake umefungika katika tauhidi, akamkinai Mungu, akafundishwa maneno kama haya, akajua anayatoa moyoni na akamkusudia nani, jinsi anavyojiamini kwamba maneno nimeyapeleka mahala muwafaka, yamesikilizwa na yanafanyiwa kazi. Tuliju laila fi nahari, Mwenyezi Mungu unauingiza usiku ndani ya mchana. Watuliju nahara fi laili, na unauingiza mchana ndani ya usiku. Ama katika Qur'ani maelezo haya yamekuja katika sura tofauti tofauti. Kwa mfano katika sura ya 17 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, waja'alna al-laila wan-nahara ayataini, tumejalia usiku na mchana ni alama mbili kwa wanaotaka kujua Mungu ni nani na ana uwezo gani. Katika alama nyingi za kumtambua Mungu, basi hata kuangalia mabadiliko ya usiku na mchana kwa watu wenye akili wanajua uwezo wa Mungu ulivyo. Waja'alna, tumejalia, yani ni Mungu ndo kajalia, al-laila wan-nahara, usiku na mchana, ayataini ni alama mbili. Famahauna ayata al-laili, tukaifutia nuru ile alama ya usiku, ikawa kiza shwari, kumetulia. Waja'alna ayata an-nahari mubsiratan, na hii alama ya mchana tukaifanya nyeupe angavu, watu wanakuwa hamkani, kila mmoja kwenye pirika zake, kweupe wanaona kila kitu. Kafanya hivi usiku kuwa mweupe, litabtaghu fadlan min rabbikum, ili mutafute fadhila zitokazo kwa Mola wenu. Kila kilichomo ulimwenguni ni cha Mungu. Tena nyinyi tu na midomo yenu, kisima changu, shamba yangu, mfereji wangu, hili langu, hili langu, hapa pangu, hayo maneno yenu. Lakini Mwenyezi Mungu kila kitu kinatokana na fadhila zake, na nyinyi hamkuwekwa hapa ila yeye ndo kawaleta. Alipenda mumtambue, na mkishamtambua mujue kumheshimu na kumtii, halafu ndo mtumie neema zake, mseme changu changu changu. Litabtaghu, kakuwekeeni mchana mweupe unaangaza kila kitu, ili mutafute fadlan min rabbikum, Fadhila zitokanazo na Mola wenu. Walitaalamu adada sinina walhisab, na kwa utaratibu huu wa kupishana usiku na mchana, nyinyi ndo mtakapopata vipimo vya kupimia idadi ya miaka na hisabu za mambo yenu mbalimbali. Mkasema hii ni siku ya uhuru, hii ndio siku ya ukombozi, hii siku ya mwanamke. Kila ikifika tarehe fulani mwaka mwingine basi unafanya hivi. Munapima vipimo vya nyakati kwa sababu ya mabadiliko ya usiku na mchana. Ingekuwa ulimwenguni ni usiku tu mfululizo totoro, mngejua sasa hivi saa 6 saa ngapi saa ngapi, si ndo mngeona tu kiza. Au ingekuwa ulimwengu ni nuru kila siku kweupe tu, ndo ingekuwa na raha dunia. Lakini mwenyewe kwa uwezo wake akaweka utaratibu huu wa kupishana nyakati na kukawa na mabadiliko makubwa. Ni alama za kujua kwamba ulimwengu una mwenyewe na hakukaa bure, anashughulika. Ndio maana mambo yanakwenda vizuri kabisa bila ya mabadiliko wala maharibiko. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, na kila kitu tumekipambanua kiko waziwazi, nyinyi mnajua. Kwa hiyo anayeyafanya haya ni Mungu, na akamwamrisha mtume wake aseme hivyo, kumwambia Mwenyezi Mungu mfanyaji wa haya. Tulijul laila fi nahari, Mwenyezi Mungu wewe unauchukua usiku ukauingiza ndani ya mchana. Ilaj ni kuingiza kitu. Kwa hiyo usiku kama ni kipindi fulani cha wakati, kipo kile kipindi, ule usiku upo, lakini Allah ili usiku uonekane haupo, anauingiza ndani ya mchana. Sasa hivi ndo tuna mchana sisi. Kwani usiku ni nini? Ukiulizwa nini usiku, sasa hivi haupo usiku, tuna mchana, lakini unaisha mchana, utaingia tena usiku. Kwa hivi vipindi vinavyopishana ni mabadiliko ambayo yanafanyika kitaalamu. Ule mchana, ule usiku unakuwa upo, lakini unaingizwa ndani ya mchana, na mchana unaendelea kuwepo, lakini unaingizwa ndani ya usiku. Ukakuta ni nyakati tofauti zenye tabia tofauti zinazopishana pishana. Tuliju laila fi nahari, unauingiza usiku ndani ya mchana. Watuliju nahara fi laili, na unauingiza mchana ndani ya usiku. Yani tudkhilu laila, wewe Mwenyezi Mungu unauingiza usiku fi nahari, ndani ya mchana, kama tudkhilu nara, kama tudkhilu nahara fi laili, kama unavyouingiza mchana ndani ya usiku. Usiku unaingizwa ndani ya mchana kama ambavyo na mchana nao huingizwa ndani ya usiku. Fatazidu fi hadha wa tanqusu fi dhaka wal aksi. Kwa hiyo kuna siku nyingine hichi huwa kinazidi kuliko hichi, na kuna siku nyingine hichi kinapungua kuliko hichi, na kinyume chake. Yani kuzidi na kupungua kwa usiku na mchana inategemeana kama wanavyosema wanasayansi na immigration of overhead sun. Mwenendo wa jua ndio unaotupa sisi alama ya usiku na mchana. Dunia ndio ile ile, iko mviringo, mwendo wake wa kasi ni ule ule, inapita kwenye njia yake, lakini pamoja na kuwa dunia iko mviringo, ina uhusiano na vitu vingine vilivyo mbali kabisa. Kwa hiyo dunia kuwa mviringo na ikawa inakwenda katika njia yake, kuna sehemu inakuwa inapata mwangaza wa jua ikaonekana nyeupe, na hiyo ikawa ndio inaitwa mchana. Na sehemu ambayo haipati mwangaza wa jua kwa wakati huo, iko upande wa pili, ina kivuli, ndio hiyo inakuwa usiku. Na kitendo cha kupishana kinakuwa kimepangiwa utaratibu unaofahamika. Ni kipindi cha saa 24 kinachofanya siku moja. Nusu ya hii siku inakuwa ni mchana na nusu nyingine inakuwa ni usiku. Kwa hiyo saa 24 ikiwa ni siku moja, tukaigawa kwa mbili, tutapata 12. Nusu ya siku ni saa 12. Kwa hiyo mchana unapaswa uwe na saa 12 na usiku uwe na saa 12. Lakini kuzidi kwa mchana ni kwamba kuna siku nyingine kwenye maeneo mengine jua linaonekana muda mrefu zaidi. Kwa hiyo zile saa za kuwa na mchana zinakuwa zimeongezeka, ni ndefu zaidi, na saa za usiku zinakuwa zimepungua. Yaani 11 alfajiri siku nyingine unaona kushaanza kuwa kweupe mashariki.
11 ukitoka msikitini kweupe, na saa 1 kasoro dakika 5 na unajua hilo ndo linazama, 1 ya usiku hiyo inaitwa, lakini bado jua lipo. Kwa hiyo saa za mchana zimekuwa ni ndefu, zimeongezeka. Na wakati saa za mchana zimeongezeka, saa za usiku zitakuwa zimepungua. Saa 1 kamili ndo umeanza kuingia usiku, saa 1 ya usiku ndo imeanza kuingia usiku. Ina maana saa nzima imeliwa na mchana, na ile 11 ya alfajiri huku umeanza kuchomoza mchana, ina maana na huku saa nzima imeliwa na mchana. Saa za usiku zinakuwa ni saa 10 tu. Na kinyume chake ni hivyo. Siku nyingine usiku unakuwa mrefu, 1 kamili ya asubuhi au 1 kasoro dakika 10 ndo kwanza unaona huku kunaanza kuangaza. Watu wanaenda makazini, mashuleni, kiza kiza bado siku nyingine. Na magharibi halikadhalika, saa 12:15 tayari jua lishazama. Kwa hiyo mchana mdogo, masaa ya usiku yameongezeka. Kwa hiyo hicho ndio kinachozungumziwa hapa, kimefanyika kitaalamu kabisa, na inategemea na jua liko wapi, nafasi yake, kama ambavyo Mwenyezi Mungu amesema Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma wa rabbul mashariq. Mwenyezi Mungu ni Bwana mwenye kusimamia. Rabbu ni kutokana na neno tarbia, na tarbia ni malezi. Kwa hiyo mlezi, msimamizi, muendeshaji wa mambo ya ulimwengu, yeye ndiye aliyemiliki kiusimamizi mambo yote ya mbinguni na mambo yote ya ardhini na mambo yote yaliyopo baina ya mbingu na ardhi, na yeye ndiye Bwana wa mashariki nyingi. Rabbul mashariki, pale ameitaja mashariki kwa jamu, yani mashariki nyingi. Kuna aya Mwenyezi Mungu amesema Rabbul mashriqi wal magharibi, kaitaja kwa mufrad, Bwana wa mashariki moja na Bwana wa magharibi moja. Kwa hiyo ikiwa mashariki moja ni huku linakotokea jua upande wa mashariki, na magharibi moja ni linakotua jua upande wa magharibi. Kwa hiyo yeye ni Bwana wa mashariki na yeye ni Bwana wa magharibi. Na kuna aya nyingine akasema Rabbul mashriqaini wa Rabbul maghribaini, yeye ndo Bwana wa mashariki mbili na Bwana wa magharibi mbili. Sisema Qur'ani ina kigeugeu, mbona inapingana yenyewe kwa wenyewe? Mashariki moja mara mashariki mbili, haya mashariki mbili ipi na ipi? Na magharibi mbili ipi na ipi? Kwa hiyo hapo akataja musanna katika mashariki kuwa ziko mbili na magharibi ziko mbili. Na hiyo aya nyingine aliyoitaja mashariki nyingi, ina maana na kinyume chake magharibi zitakuwa nyingi. Tena hapo watu wenye taaluma zao ndo wanaelewa kwamba mashariki mbili ni zile points za mwisho zinazokomea jua katika mwenendo wake. Kuna siku jua linachomoza upande wa kaskazini usawa wa Tropic of Cancer, na siku nyingine linachomoza katika upande wa kusini usawa wa Tropic of Capricorn. Kwa hiyo upande wa mashariki ya kwanza huku na mashariki ya pili huku. Eneo hili lote jua linapita, siku nyingine utaona linachomoza hapa, siku nyingine huku, mpaka huku, halivuki likaenda kusini, lina mwisho wake huku, alafu litarudi tena hivi, na huku lina mwisho wake. Kwa hiyo mashariki mbili anazungumzia ile sehemu ya mwisho ya huku ya mashariki inayotokea jua, na mashariki ya mwisho ya huku inayotokea jua. Na magharibi ni hivyo hivyo, siku nyingine linatulia huku kaskazini na siku nyingine linatulia huku kusini. Kwa hiyo kusini mashariki na kusini magharibi na kaskazini magharibi na kusini magharibi, hizo ndo mashariki mbili na magharibi mbili. Aliposema mashariki nyingi ni kila engo ambayo jua huwa inachomoza kwa siku zake maalum kutokana na miongo. Kwa hiyo litatoka huku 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 mpaka lifike huku, halafu litarudi hivyo hivyo. Hizo zinakuwa ni mashariki nyingi, kila sehemu ambayo jua huwa inatokeza kwa sisi watu tuliopo duniani tunavyoliona. Kwa hiyo kwa kitendo hiki cha jua kuwa linapita katika njia tofauti, ndo tunapata miongo tofauti na saa tofauti za mchana na usiku. Lakini hayo yote yako katika utaratibu unaosimlika.
Yani si kama mambo yanakwenda ovyo ovyo, yana utaratibu maalum. Watu wanajua sasa hivi tuna kusi, sasa hivi tuna kaskazi, sasa hivi tuna vuli, sasa hivi tuna kipupwe. Kila muongo una tabia yake special. Nani anayefanya haya, anayesimamia? Ni huyo bwana anayezungumzwa hapa. Tuliju laila fi nahari, unauingiza usiku ndani ya mchana. Watuliju nahara fi laili, na unauingiza mchana ndani ya usiku. Tudkhilu laila fi nahari kama tudkhilu nahara fi laili, unauingiza usiku ndani ya mchana kama unavyouingiza mchana ndani ya usiku. Fatazidu fi hadha, kwa hiyo katika hichi kimoja huzidi wakati wake, kama ni mchana siku nyingine unazidi, kwa hiyo usiku unapungua. Na kinyume chake ni kwamba siku nyingine usiku unazidi, kwa hiyo mchana unapungua. Fatazidu fi hadha, kwa hiyo panakuwa panapatikana ziada ya masaa ya kipindi hichi kimoja. Watankusu fi dhaka, na panakuwa na upungufu katika kile kingine. Ukawa mchana mrefu, usiku utakuwa ni mfupi, na ukawa usiku mrefu, mchana utakuwa mfupi vile vile. Wahakadha, na mambo yanakwenda kama hivi kwenye ufalme wa Mwenyezi Mungu, fi fusuli sanati, katika miongo iliyomo ndani ya mwaka, shitaa wa saifa, tunapata mara kusi, mara kaskazi, mara kipupwe, mara vuli, mara hivi, mara hivi. Kwa hiyo ulimwengu una mwenyewe na yeye ndio anayesimamia. Tukaona mabadiliko haya yanakwenda kwa utaratibu unaofahamika. Waswahili wanasema ukiona vinaelea vimeundwa. Kwa hiyo hivi unavyoona mambo yanakwenda kwa utaratibu, yuko msimamiaji. Usiseme Mungu hakuna, yuko mwenyewe msimamiaji. Watukhriju alhayya min almayiti, na wewe Mwenyezi Mungu ndiye unayemtoa aliye hai kutokana na aliyekufa. Watukhriju almayita min alhayy, na unamtoa aliyekufa kutokana na aliye hai. Wengine husema kama uzazi wa ndege. Ndege anazaa yai, yai haliendi halipumui, lipo tu, lakini kutokana na yai anatoka kiumbe atakayeruka, akatembea, akazaa, akafanyaje, na yeye kesha anataka tena mayai. Lakini tukhriju alhayya min almayit wa tukhriju almayita min alhayy ina maana nyingi. Ai, maana yake tukhriju zurua au tukhriju zar'a, Mwenyezi Mungu unatoa mmea min alhubbi, kutokana na punje tu, tembe, mmea unao uhai, uwe ni wa mahindi, wa mtama, wa mpunga, ni mti uliokuwa unastawi, unakula, unavuta pumzi, una uhai. Lakini kabla ya kupata ule mti ule wa mpunga, mtama, mahindi, mchicha, ulitupa kokwa tu, wala hazina uhai. Ungeziweka darini mwaka zingekaa pale pale vile vile, hazigeuki. Lakini zile unazitupa ardhini, panapatikana mmea, mti wenye uhai. Kwa hiyo tukhriju zurua au tukhriju zar'a, Mwenyezi Mungu unautoa mmea min alhubbi, kutokana na punje. Walhubba, na unatoa punje min azar'i, kutokana na mmea. Wanakhlata, na unaotesha mtende minan nawati, kutokana na kokwa. Wanawata, na unatoa kokwa minan nakhli, kutokana na mtende. Walbaidata, na unatoa yai kama kitu kilichokufa, minadajajati, kutokana na kuku. Kutokana na kuku unatoa yai. Wadajajata minalbaidati, na unamtoa kuku kutokana na yai. Walmumina, na unamtoa mtu mumin mwenye imani, minalkafir, kutokana na mtu kafiri. Kama kesi hata kwa mitume zimetokezea, kama kwa mfano wa Nabii Ibrahim alayhi salam, katoka mtume mtukufu mwenye hadhi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kutokana na mtu kafir. Kesha jitihada mtoto wake, baba hakutaka kusilimu. Kwa hiyo kutokana na mtu mumin, kutokana na mtu kafir, Mwenyezi Mungu amemzalisha mtu mumin mwema kabisa. Walkafira, na unamtoa mtu kafiri, minal mu'min, kutokana na mtu mumin. Kwa mfano pia wa Nabii Nuhu alayhi salam, baba mtume wa Mungu, lakini akazaa mtoto kafir, kafa nje ya Kiislamu. Kwa hiyo inatokezea masala kama haya, kutokana na kilicho hai chema chenye maana kikatoka kitu kisichokuwa na maana yoyote.
Kwa hiyo mtoto anaweza kuwa mwema, lakini mzee wake akawa si mwema, na kinyume chake ni kwamba mzee akawa mwema, lakini akazaa mtoto, mtoto akawa si mwema. Hakadha, mambo kama hivi ndivyo yalivyo. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, wa qala Tabari, na pia amesema Tabari hivyo hivyo, kwa mfano wa Mwenyezi Mungu anavyotoa kilichokufa kutokana na kilicho hai na kilicho hai kutokana na kilichokufa. Wa aula ta'wilati, na tafsiri nzuri zaidi, tawili nzuri zaidi ya aya hii, bisawabi, katika kauli zilizosibu, taawilu man qala, ni ile tawili ya aliyesema, yukhriju linsana, Mwenyezi Mungu anamtoa mwanadamu alhayya, aliye hai, wal an'ama, na anawatoa wanyama walio hai, wal bahaima, na wanyama hoa hawa walio hai, minan nutfil mayitati, kutokana na matone ya manii yaliyokufa. Asili ya kuzaliwa kiumbe ambaye atakuwa raisi, atakuwa mfalme, atakuwa injinia, atakuwa mkubwa wa majeshi, atakuwa tajiri sana, ni tone ya manii iliyokuwa haina mbele wala nyuma, haina akili, haipangi, haipangui. Lakini anatoka kiumbe ambaye anapendeza sana, anatisha duniani. Anaweza akakukamata kuuliza, wewe unamjua mimi nani? Lakini uko alikotokea wala hakusimliki, hakuna bei pesa mbili. Thamani ya kilichotumika kutengenezewa yeye duni mno, akatoka yeye mtu anayetajikana, mwenye kutambulika. Hivyo ndo anavyofanya Mwenyezi Mungu. Wayukhriju nutfata, na pia Mwenyezi Mungu anatoa tone lile la manii almayitata, ambalo limekufa, minal insani, kutokana na mwanadamu. Kwa hiyo ile tone ya manii ni kitu chenye thamani sana mbele ya Mwenyezi Mungu, ndio maana akaweka hata sheria ya matumizi. Akasema kwa kuhifadhi utaratibu wa uvyawa, akapiga marufuku matumizi mabaya ya tupu. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, watu wazuri wenye thamani mbele ya Mwenyezi Mungu ni wale ambao wanahifadhi matumizi ya tupu zao, hawayatumii ovyo, hawatumii ovyo viungo hivi, maana mna vitu sensitive, expensive. Mwenyezi Mungu anajua alivyoviandaa. Wewe unaona tu mambo ya kawaida ukamwaga mwaga ovyo, japo kwenye papai, kwenye mgomba, kwenye haya, wewe ukapeleka. Mwenyewe aliyetengeneza anajua thamani yake na ataulizia matumizi haya. Kwa hiyo kutokana na mtu, kutokana na tone ya manii kamtengeneza mtu mzima yuhai mwenye akili, akafanya mambo mengi duniani. Na kutokana na mtu akatengeneza hizo mbegu nyingine za kuzalishia mtu mwingine. Ulimwengu unakwenda katika sura hiyo. Tangu ulimwengu ulipoanza watu wanalima, wanavuna, wanalima, wanavuna, mpaka leo mazao yako vile vile. Watu wa mwanzo walivuna ndizi na mpaka leo tunalima migomba, tunavuna ndizi. Watu wa mwanzo walilima mpunga, mpaka leo tunalima mpunga, na utaratibu unaendelea hivyo. Na watu wa mwanzo walizaa, walizaliwa, wakazaa, wakazaliwa, wakazaa, wakazaliwa, mpaka leo tunafanya hivyo. Kwa hiyo aliyefanya jambo hili ndio huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kaweka utaratibu unaojirudia rudia. Yaani ulimwenguni vitu vya kumtambua Mungu ni vingi, lakini ni watu wenye akili ndio wanaojua vingi mno. Anafanya hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal an'ama, na wanyama pia, wal bahaima, na wale wanyama hoa vile vile, al ahyaa, wanatoka wanyama walio hai, lakini sababu ya kupatikana kwao ni hizo tone za manii. Tone za manii zinamleta mnyama aliye hai, na mnyama anatoa tone za manii, analetwa mwingi kwa utaratibu kama huo. Allah anausarifu ulimwengu wake kitaalamu kabisa. Watarzuku man tashau bighairi hisab. Na katika jumla ya mambo ni kwamba wewe Mwenyezi Mungu umepanga hizi riziki, unamruzuku unayemtaka kwenye njia ambayo hata mwenyewe hakuitegemea. Mwingine kishaandikiwa tangu azali, tangu tumboni kwa mama yake awe tajiri. Basi wewe utamuona tu tangu angali mdogo kipaji chake cha kutafuta, anauza akanunua, akauza akanunua, akatengeneza pesa. Wengine wana utaratibu, uwezo wa biashara tangu wako shuleni, talent yao inaonekana hiyo.
Tena yule mwenzangu na mimi alikuwa fikira zake finyu, kazi ni kumuonea choyo tu. Akaenda kwa wazee wa busara, au kama mfanyaji mwenyewe akafanya, amtoe akili, amfilisi, amharibie, asifanikiwe. Lakini Allah mwenyewe ndiye mpangaji wa haya. Nyinyi mnapaswa mridhie na mipango ya muumbaji, nyinyi muamiliane naye vizuri. Watarzuku man tashau, Allah wewe unamruzuku unayemtaka, bighairi hisabi, pasi na njia ambayo aliyeruzukiwa alikuwa akategemea. Sababu ndogo tu atafanya, Mwenyezi Mungu aitilie baraka apate. Mwingine anajituma sana, anahangaika na miguvu mingi kutumia, akapata kijungujiko, ndo alichoandikiwa. Yaani kama ni nguvu ndo kupata. Wallahi kuna wengine tunatumia nguvu sana, lakini kinachopatikana hakitoshi hata mahitaji. Ukaja mtoto anataka buku la skuli, mwingine anambia tunatakiwa ada, kichwa kinauma. Umehangaika kutwa, umerudi na 10,000, mapembe yenyewe hayajatimia, alafu na madai ya ajabu ajabu yanakuja. Mwingine kwa sababu ndogo tu ya kutafutia pesa, Mwenyezi Mungu anampa nyingi. Kakaa ofisini juu ya meza, hatoki jasho, na air condition inampepea, baridi mwanangu, lakini pesa anazokusanya si mchezo. Sasa wewe utalifanya nini na lina msimamizi wake? Watarzuku man tashau bighairi hisabi, ai tuti man tasha, Mwenyezi Mungu wewe unampa unayemtaka, ataan wasian, upaji wa kutosheleza, unampa kwa wasaa, kwa ukunjufu, bila adin wala tadhiqin, pasi na mtu kufanya kazi ngumu sana au mtu kufanya kazi ya dhiki. Mwingine unamkunjulia akapata kwa sababu nyepesi, na mwingine akatumika sana akapata kidogo. Haya yote ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu, lakini hakutufungia milango ya kuomba, kasema tumuombe. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu katoa tangazo, vyovyote mtakavyokuwa, vyovyote mtakavyojihisi, mimi ninataka muniombe. Sasa wewe fursa ya kuomba ishatolewa, huombi, lakini yule anayeomba akapata unamuonea choyo. Waqala rabbukum ud'uni, Mola wenu amesema niombeni, astajib lakum, mimi huwa ninajibu yale maombi yenu yanafika kwangu. Innal ladhina yastakbiruna, hakika ya wale watu wanaojifanya na kiburi, an ibadati, wakakataa kuniabudu, wakakataa kutekeleza maagizo yangu, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto wa jahannam hali ya kuwa wako dhalili. Kwa hiyo ombeni, maombi yenu yanasikiwa na yatajibiwa. Lakini kumuomba Mwenyezi Mungu, usione umekaa hapa msikitini ukamuomba Mwenyezi Mungu nipe milioni 20, ukafikiria ukirudi nyumbani ziko chini ya mto. Hafanyi hivyo. Anazo taratibu za kuombwa. Wanaomuomba mazao huenda huchukua jembe, wakenda katika shamba, wakachimbua ardhi, wakaangalia sasa hivi mvua tayari za kupandia, wakafanya, alafu wakaweka mbegu zao, miche yao pale chini pale, wakawashaomba. Tena kinachofanywa pale wanamtegemea aliyeombwa. Wewe takasa roho yako pamoja na dua zako za msikitini, lakini ufanye na sababu zile ambazo kwenye hizo sababu yeye ndo atajibu dua yako. Jitume, kuwa mbunifu, fanya kazi, fanya biashara. Saidna Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu wakati wa ukhalifa wake aliswali swala ya alfajiri siku moja Madina. Kaswali, kasalimiana na waumini. Baada ya adhkari za kawaida watu wakatoka msikitini. Alipotoka Saidna Umar kawaacha watu fulani mle msikitini wamo. Kaona labda wanapiga piga darsa kidogo baada ya adhkari zao, alafu watatoka. Kazunguka Saidna Umar mida ya saa moja moja, akapita eneo la msikiti, wale watu kawakuta wamo tu na tasbihi zao, wanaleta adhkari. Akasema bado time zao, wacha wapige nyiradi zao. Kaenda tena kazunguka saa tatu tatu, kaja kawakuta bado wamo wale wale msikitini. Na Saidna Umar alikuwa mkali, ana maamuzi ya papo kwa papo, ingawaje maamuzi yake yanafikiria Qurani na Sunna. Hii mara ya tatu alipowaona bado wamo, kaja msikitini. Alipofika akauliza, man antum, Yani kama hawajui, akauliza nyie ndo nani? Man antum, nyie ndo nani? Kama nani mpaka saa hizi mko humu? Wale watu wakamjibu, nahnu almutawakkiluna ala Allah, sisi ni watu tunatawakkal kwa Allah, ya tunamtegemea Mungu tusie. Omar akacharaza fimbo wote, akaambia lastum mutawakkiluna ala Allah, nyinyi kabisa si watu mnaomtegemea Mungu, bal antum mutawakiluna ala nasi, nyinyi ni watu mnaojifanya mizigo kwa watu wengine. Yani sasa nyinyi ndio madarueshi mkae humu, halafu tena watu wengine huko watoke wao wakahangaike wachume wakuleteeni humu sadaka, ndio muone mmemtegemea Mungu. Sivyo hivyo. Man yatawakkal ala Allah, mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, ambaye huchukua shoka akaenda akakata kuni, huchukua jembe akaenda akalima, huchukua hiti akafanya hii, huyo ndo anamtegemea Mungu. Kafanya kitu alafu akawa anasubiri Mwenyezi Mungu atamtilia nini kwenye alichofanya. Kwa hiyo omba, kuomba kuna nyenzo, sio unaomba kwa maneno yako matupu utegemee jawabu ya dua yako ijibiwe nyumbani. Hapana. Sababu ni jambo la msingi sana. Kila mtu aliyekuwa mzima afanye, aziendee zile sababu, baada ya maneno au baada ya kitendo afuatishe maneno. Ilaihi, kwake yeye Mwenyezi Mungu, yas'adu al-kalimu tayyib, maneno yenu mazuri huwa yanapanda, hayakwami njiani, yakiwemo na dua zenu na kila kitu. Lakini maneno mazuri, wal amalu salihu yarfa'uhu, vitendo vizuri ndivyo vinavyoyanyanyua maneno. Tenda halafu upeleke na maneno. Kitendo kimeonekanwa na maneno yako yanapanda, yanasikilikana, utaona result itakavyokuwa. Watarzuku man tashau bighairi hisab, Allah wewe unamruzuku unayemtaka katika njia ambazo yeye aliyeruzukiwa hakuzitegemea. Tuti man tashau ataan wasi'a bila adin wala tadhiqin, Mwenyezi Mungu unampa unayemtaka upewaji wa wasa pasi na nguvu au tadhiki, idhilali, dhiki. Thumma, kisha baada ya hapo katika aya inayofuatia, naha taala, amekataza Mwenyezi Mungu mtukufu an ittikhadhi lkafirina ansaran wa ahbaban, ametukataza kuwafanya makafiri kuwa ndio walinzi wetu na wapenzi wetu, jambo ambalo Waislamu kwa leo tumelisahau. Mawazo anachukua kwa mtu kafiri, mipango yake inapangwa na mtu kafiri, na kafiri ndo anaisimamia ile mipango yake kuhakikisha inafanywa kama anavyotaka yeye. Halafu wewe ubakie na Uislamu wako unamtumikia kafiri kama anavyotaka kafiri. Analolitaka Mungu wewe hufanyi hata moja, kwa sababu kafiri halitaki. Ukasema Mungu mwenyewe ananiona, anajua. Kweli anakuona na anajua, kwa sababu wewe umevuka utaratibu. Kwa hiyo inshallah aya hiyo, kutokana na ufinyu wa wakati, tutakuja kuisoma kwa upana darsa ijayo insha Allah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul Allahumma malikal mulki, sema ewe Allah mwenye kumiliki falme zote na wafalme wake. Tuti mulka man tashau, wewe unampa ufalme unayemtaka. Watanzi'u mulka mimman tashau, na unampokonya ufalme, unaupokonya ufalme kutokana na mikono ya yule unayetaka kumpokonya. Watu'izzu man tashau, unamtukuza unayemtaka na kumpa nguvu. Watudhillu man tashau, na unamdhalilisha na kumuondolea nguvu unayemtaka. Kwa hiyo huenda mtu alikuwa mfalme, ufalme ukamtoka, na mwingine alikuwa si mfalme akanyanyuka akawa mfalme kesho yake. Mwingine alikuwa na nguvu mbabe, nguvu zikamtoka, na mwingine alikuwa hana nguvu akawa na nguvu baadaye. Mwenyezi Mungu ndo anayefanya, anapandisha akashusha, anaweka akaondoa, anafanya mabadiliko. Biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir, khairi yote imo mkononi mwako ya Allah, na wewe ni muweza juu ya kila kitu. Tuliju laila fi nahari, unauingiza usiku ndani ya mchana. Watuliju nahara fi laili, na unauingiza mchana ndani ya usiku. Watukhriju alhayya min almayiti, na unamtoa aliye hai kutokana na mfu. Watukhriju almayita min alhayy, na unakitoa kilichokufa kutokana na kilicho hai. Watarzuku man tashau bighairi hisab, na unamruzuku mtakaye pasi na anavyotarajia. La La tattakhidhu almu'minina alkafirina awliya ni aya tutakayokuja kusoma darasa ijayo insha Allah taala. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Wa matti'na bin nazari ila wajhikal karim. Waj'alna minal ladhina tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im. واختم لنا بالسعادة منك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا زدنا علما وحكما وارزقنا فهما بفضلك يا لطيف. وعلمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم. إنك أنت ربنا وأنت الحكم وإنك على كل شيء قدير. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا وأوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.